Kutoka Afnania, mmoja kati ya wasanii hawa kasida ambao wanafanya vizuri, lakini pia ubora wa sauti yake anapoisoma kasida kunakuwa na ubora wa hali ya juu. Nipo naye hapa moja kati ya kasida yake ile ya Usaliti. Tutaweza kufikia na kufahamu mengi kutokana na ile kasida na namna tulivyoangalia video kama inaakisi hivi, lakini wadau walienda mbali na kusema kwamba ile kasida ilikuwa inamhusu yeye au kuna mtu ilimtokea. Bila shaka kwa hayo na mengine mengi tutapata kuyasikia hapa, lakini pia niko naye Ibrahim Haji maarufu Kidara, mmoja kati ya wasanii machachari hao ambao wanafanya vizuri nao katika hii tasnia, na kuna kasida yake moja hivi tutakuja kuisikia baadaye hapo, lakini pia nanong'onezwa naambiwa tayari ile video tayari ipo na bila shaka tayari tunaweza kuipata, na mengi atatufahamisha kutokana na hiyo video imekamilika lini na itapatikana lini na wapi. Lakini kama hiyo haitoshi, pia ninaye Okti Mwanaisha Ame, utaweza kumfahamu naye huyu anatokea wapi pamoja na kasida zake. Mimi ninavyomuona tu hapa najua mambo yako vizuri. Lakini kama hiyo haitoshi, pia niko naye Okti Arafa, naye tutafahamu mengi kutoka kwake. Lakini niko nao wadau wa kasida, naweza kusema hivyo ni wadau nguli. Kuna mmoja amesafiri kutoka Chumbuni hadi hapa Kilimani, si mwingine hata kujitambulisha mwenyewe bana, na mwingine ni Mwatum pia naye yupo hapa kwenye upande wa kasida, hayuko nyuma kiivo, yuko vizuri kabisa, na niwape nafasi waweze kujitambulisha, alafu tuweze kuianza kasida ya kwanza ni ipi. Lakini pia kuna wasanii wengine kama Fati bin Mbaruku, bila shaka muda mfupi ujao ataweza kuwasili hapa. Lakini pia Chidi Yuri naye tutakuwa naye panapo majaliwa. Kama hiyo itoshi, pia tulitamani kuwepo na Okti Shara, lakini kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wake, sasa hivi anajiandaa kuelekea shughulini. Pia na Okti Sau naye tulitamani kuwa naye hapa, lakini kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu hatuweza kuwepo. Lakini kwa hao ambao wako hapa tutakwenda nao vizuri kabisa. Naona tunatetemeka, bila shaka baridi imeshaanza kuwapiga. Tuzetu moja kwa moja, nianzie mkono wako wa kulia, huku mkono wangu wa kulia ni nani siku leo ambapo upo hapa? Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mohamed Bibi, kwa jina ambalo linajulikana mitandaoni na usanii, kwa sababu japokuwa nimetambulishwa mdau, lakini kwenye usanii pia nipo.
Ndio.
Nitachukua hiyo hiyo nafasi ya udau, natumia Mr. Msomali.
Ni Mr. Msomali kutoka Chumbuni kule Masumbani, anashikilia leo nafasi ya udau lakini pia ni moja kati ya wasanii wa kasida. Hata ukimweka katika studio basi anaweza kufanya kitu na kikawa kitu kizuri. Lakini pia mkono wangu wa kushoto nipo naye Okti Mwanaisha. Mwanaisha nani, kutokea wapi?
Kwa majina naitwa
Sogea kidogo kwenye maiki basi Mwanaisha.
Mwanaisha Amihaji kutokea kwa Sefu.
Ndio.
Kwa jina la umaarufu natumia Kichina, utanipata.
Mchina. Hata mimi mwenyewe nakuona kama Mchina vile, sijajua yuko vizuri katika mambo ya nihau na kadhalika, lakini haya, karibu sana.
Asante.
Lakini pia niko naye Alostaz Ibrahim Haji, naye sogea uweze kusalimia basi kabla ya kuweza kuzicheza zile kasida zetu tano siku leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ibrahim Haji Omar almaarufu Kidara, ni msanii wa kasida Zanzibar.
Asante sana, shukran sana. Lakini pia niko naye Okti Arafa, naye karibu kwenye microphone hapo uweze kutoa salamu zako kabla ya kwenda kuicheza kasida ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Karibu sana. Tuambie basi, salimia wadau
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Rosa Mwakimjua kutokea Daraja Bovu.
kutoka maeneo ya Daraja Bovu.
Karibu sana studio.
Asante.
Asante sana, lakini niko naye pia Al-Ustaz. Al-Ustaz Suleiman huyu. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Suleiman Abdullah Suleiman kutokea Madina Mwalimu Zanzibar.
Ni Suleiman Abdallah, mmoja kati ya wasanii ambao ametoa ile kasida yake ya usaliti. Sijajua kama nayo imechukua nafasi au la, lakini pia nikwambie leo tutawatangaza ni nani hao wasikilizaji bora kabisa wa kipindi hiki cha Kasida za Nyumbani. Lakini pia nikukumbushe show hii yote utaipata kupitia GBtvone. Lakini ninaye pia mdau Mwatum, karibu sana uweze kutoa salamu zako. Karibu sana, wasalimie wadau.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Mwatum Mohamed na Sogea, ni mdau wa kasida za nyumbani.
Karibu sana Mwatum Muhammad kutoka Sogea. Bila shaka msikilizaji, hao ndio ambao sasa hivi wamewasili au wamefika hapa. Sasa moja kwa moja tunakwenda kuanza na kasida ya tano hadi kufikia ya kwanza. Kasida ya tano hii inasikika hapa kupitia masafa ya 94.9 Habari FM. Ni moja kati ya kasida ambayo imetoka mwaka huu 2022 na iliachiwa katika mtandao wa YouTube.